Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ikhwani fillah, uhayyikum bi tahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'du, ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama tunaendeleza mwendelezo wetu kwamba wachawi wanamfunga, wanakuroga, wanakufunga kiriski, kimaisha kwa kutumia sanda ya maiti na wanakufunga kwa mafundo saba, kwa kuandikwa jina lako mara saba, kisha linaandikwa kwa damu ya hedhi ya mwanamke, kisha linafungwa kwenye mafundo saba, kisha linarudishwa kaburini kwa ajili ya kukufunga maisha yako. Sasa kwa nini yawe mafundo saba, yasiwe matano, yasiwe sita? Nitegee sikio, kwa nini yanakuwa mafundo saba kwa ajili ya kukufunga wewe? Fundo haya wanapotumia kufunga, wao wanamaanisha na wanachokithibitisha katika mambo yao ya kichawi kwamba ndo wanafunga yale majambo. Swali la kujiuliza, kwa nini yawe mafundo saba, yasiwe sita, yasiwe matano? Wanachokifanya, wanafunga kila siku yako moja. Siku katika wiki ni saba tu mpaka kiama kitasimama. Hakutakuwa na wiki itakuwa na siku nane, itakuwa na siku tisa. Kila wiki na siku saba, kila wiki na siku saba. Basi kila wiki yako inayekuja mpaka kiama, usipopata dua na adhkari na ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kiuhakika, ina maana haya mafundo hayafunguki, wewe utakuwa ni mtu wa shida tu. Na vifundo hivi mara nyingi wanavifunga hata katika maradhi, wanafunga hata kufarakanisha mtu mke na mume, yani wiki nzima, yani katika masiku ya wiki mke na mume huwa hawaelewani. Mtu mwingine anakuambia bana, mimi na mwaka naye wa 10 huu, lakini maelewano yetu ndio hivyo hivyo tu. Mwingine bana, mimi na mwaka naye wa 5, maelewano yetu hivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Siku waliosikia umeoa au wamesikia ameolewa, walichokifanya wamemfanyia kitu hiki, wamechukua damu ile ya hedhi, wakachukua sanda ya kaburini ya maiti, kisha wakamfunga huyu kwamba kwenye siku zake, kwenye wiki yake ya kuolewa kwake, kwenye maisha yake yasipendeze na wala yasiwe na furaha yoyote. Sasa mara nyingine wanafanya katika maradhi, lakini mara nyingine wanafanya katika kipato na riziki na mambo mengine. Mara nyingine wanafanya katika maradhi. Unafungwa wewe, utahangaika visomo na visomo, dua na dua, adhkari, waamka usiku mara nyingine, lakini unajikuta wapi? Shida iko pale pale. Ndugu yangu Muislamu, tafuta watu wanayejua kusoma visomo vya uhakika, watu ambao na wao sio rangi mbili, sio rangi mbili, huku bluu huku nyekundu. Nikisema hivyo nakusudia si washirikina, ni watu ambao wanamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Viko visomo vinavyofanyika vya Qur'ani nzima. Mtu anasomewa Qur'ani nzima kwa kikao kimoja. Mtu akifanyiwa kisomo hiki, hata kama alikuwepo na kifundo cha kiasi gani, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hiko kifundo atakiondoa na hatimaye mtu atakuwepo yuko salama. Ila tafuta watu wenye tauhidi ya kweli na watu wenye ikhlasi ya kweli. Mimi nawahusia, tafuta sehemu yako ya karibu. Kama utashindwa, basi tutafute kwa namba za simu hizi. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutakusaidia na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakushika mkono. Lakini kwanza tafuta sehemu yako ya karibu, watu unaoamini. Usiende tena kwa watu tena lete kuku mwekundu, lete sijui tena palete kitambaa tena chekundu. Yale unayoyakimbia kule ndio unakuja tena kuyapata huku huku. Hapana. Usiende kwa watu design kama hiyo. Mara lete konokono pori, mara lete konokono wa bahari, mara sijui lete sijui kitu gani. Matokeo yake unafungiwa na unga wa ndere, unga wa kichawi, unafungwa kwenye bega hapo, unaambiwa huu ndio ulinzi wako, kumbe ndio unaongezewa balaa zaidi. Ndugu yangu Muislamu, kuwa makini katika masala ya tiba, masala ya kujikwamua kiriziki. Kuwa makini sana watu wa kukusaidia. Kuwa makini sana, matokeo yake watu wana shida kweli, wanahitaji kusaidiwa, lakini wanakwenda kwa watu ambao ndio wanaoangamiza zaidi. Ndugu yangu katika imani, leo tutagusia tu jambo dogo nilikopo na gusia ile mada ambayo imepita. Leo tutagusia katika vifundo hivi. Mara nyingi sana wanawafunga mke na mume kuto kuelewana maisha yote, hatimaye ndoa huenda kuvunjika. Kama tu Allah hajakadiria hii ndoa isife, basi maisha yao ndani wanaishi kama chui na mbwa, mpaka mara nyingine wanazeeka. Yaani kuelewana, wanaelewana masaa mawili, kugombana wanagombana wiki nzima.
Au masaa 12, 10 wanaelewana, masaa mawili mawili wanaelewana, 10 yote haya wanakaa kama chui na mbwa. Hivi ni vitendo vinafanyika na wanga na washirikina na wachawi, lengo kuharibu ndoa za watu. Ndugu yangu katika imani, na kuhusia na nikihusia nafsi yangu, tujikwamue kwa kutumia Qur'ani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingine, ndugu zenu katika imani, tumefanya jitihada kubwa katika kuyasomea maji haya. Tunayasomea haya maji, na maji haya yanauzwa tu bei rahisi, wala sio bei ya kukushindwa, ni bei ya kawaida mno. Maji haya zimesomewa dua na Qur'ani. Humu ndani kuna visomo vizito ambavyo vimesomewa. Basi uko utaratibu na namna utakapoyapata haya maji, tutakuelekeza namna gani utayatumia haya maji. Wewe uliokuwa mbali, tunaweza tukakuagizishia haya maji na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukushika mkono na yakini atakushika mkono kwa sababu sisi tumeomba kwa yakini haya maji. Haya ndio mliyokuta kwenye klipu mbalimbali, kwenye YouTube mbalimbali, watu walikuwa wakitia kwenye macho na wanapoa wale wenye macho kiza walikuwa wakiona vizuri, wasiweza kusoma message wakisoma. Ndio maji nyewe ni haya, ndugu zanguni katika imani. Na wale wanaotufuatilia wakiwa na majambo zaidi, maweza mkatutafuta kutupigia simu 0625 57 52 72 kama una jambo la kuuliza, kama una chochote cha kutuuliza, una shida ambayo iko ndani ya uwezo wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa, basi twaweza tukakutatulia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama halipo ndani ya uwezo wetu, tutakwambia hilo halipo ndani ya uwezo wetu, kawatafute watu waliotuzidi au watu wenye ilmu zaidi au watu waliokuwa na maarifa na ujuzi zaidi aliyowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, clip hizi tukiziona basi tusubscribe, tuwatumie na wengine wajue. Wengine maskini ya Mungu hawasangine hii channel hawaijui, tuwaambie jamani, na utakapomtumia ndugu yako akasoma, naye atajua wapi pana msibu, atajua. Mara nyingine anahangaika tu hospitali, kila kukicha anahangaika hospitali. Kuna watu wanahangaika ujauzito, wanahangaika uzazi, hawajapata watoto, kila kukicha kigunda njia hospitali, kumbe tatizo si la kihospitali. Kuna watu wana sukari, wanasibiwa na maradhi ya sukari usiku na mchana, kumbe si sukari. Kuna watu wana presha, kumbe si presha. Kuna watu wana vidonda vya tumbo, kumbe si vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo mbona ni ugonjwa wa kawaida. Presha kwa uwezo wa Allah ni ugonjwa wa kawaida. Waweza ukapoa ndani ya wiki moja Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka. Lakini leo sivyo ilivyo. Presha imekuwa ni balaa, vidonda vya tumbo balaa. Leo kuna imetimka na UTI sugu, kuna UTI sugu, kuna malaria sugu, basi ni balaa tu. Ndugu yangu katika imani, hivi vitu vingine ni mapandikizi ya wanga na wachawi wakishirikiana na bwana mkubwa Ibilisi kwa ajili ya tu ya kuwapoteza wanadamu. Akikuona unaswali, unafunga, mara nyingine unafanya mambo mazuri, basi ili akuharibie anakutia maradhi, anajua wewe utahangaika, ikishindikana utamkufuru tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atuhifadhi na kumkufuru yeye, atujalie ni watu ambao wenye kuwa na subira katika majambo yetu, na atufungulie majambo yetu na atufanyie wepesi katika riziki yetu. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, msiache kufuatilia vipindi vyetu vijavyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namba ya kutupigia ni 0625 57 52 72 na WhatsApp pia inapatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ikhwani fillah, uhayyikum bi tahiyyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'du, ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ama tunaendeleza mwendelezo wetu kwamba wachawi wanamfunga, wanakuroga, wanakufunga kiriski, kimaisha kwa kutumia sanda ya maiti na wanakufunga kwa mafundo saba, kwa kuandikwa jina lako mara saba, kisha linaandikwa kwa damu ya hedhi ya mwanamke, kisha linafungwa kwenye mafundo saba, kisha linarudishwa kaburini kwa ajili ya kukufunga maisha yako. Sasa kwa nini yawe mafundo saba, yasiwe matano, yasiwe sita? Nitegee sikio, kwa nini yanakuwa mafundo saba kwa ajili ya kukufunga wewe?
Fundo haya wanapotumia kufunga, wao wanamaanisha na wanachokithibitisha katika mambo yao ya kichawi kwamba ndo wanafunga yale majambo. Swali la kujiuliza, kwa nini yawe mafundo saba, yasiwe sita, yasiwe matano? Wanachokifanya wanafunga kila siku yako moja. Siku katika wiki ni saba tu mpaka kiama kitasimama. Hakutakuwa na wiki itakuwa na siku 8, itakuwa na siku 9. Kila wiki na siku 7, kila wiki na siku 7. Basi kila wiki yako inayokuja mpaka kiama, usipopata dua na adhkari na ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kiuhakika, ina maana haya mafundo hayafunguki, wewe utakuwa ni mtu wa shida tu. Na vifundo hivi mara nyingi wanavifunga hata katika maradhi, wanafunga hata kufarakanisha mtu mke na mume, yani wiki nzima, yani katika masiku ya wiki mke na mume huwa hawaelewani. Mtu mwingine anakuambia bana, mimi na mwaka naye wa 10 huyu, lakini maelewano yetu ndio hivyo hivyo tu. Mwingine bana, mimi na mwaka naye wa 5, maelewano yetu hivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Siku waliosikia umeoa au wamesikia ameolewa, walichokifanya wamemfanyia kitu hiki. Wamechukua damu ile ya hedhi, wakachukua sanda ya kaburini ya maiti, kisha wakamfunga huyu kwamba kwenye siku zake, kwenye wiki yake ya kuolewa kwake, kwenye maisha yake yasipendeze na wala yasiwe na furaha yoyote. Sasa mara nyingine wanafanya katika maradhi, lakini mara nyingine wanafanya katika kipato na riziki na mambo mengine. Mara nyingine wanafanya katika maradhi. Unafungwa wewe, utahangaika visomo na visomo, dua na dua, adhkari, waamka usiku mara nyingine, lakini unajikuta wapi? Shida iko pale pale. Ndugu yangu Muislamu, tafuta watu wanayejua kusoma visomo vya uhakika, watu ambao na wao sio rangi mbili, sio rangi mbili, huku bluu huku nyekundu. Nikisema hivyo nakusudia si washirikina, ni watu ambao wanamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Viko visomo vinavyofanyika vya Qur'ani nzima. Mtu anasomewa Qur'ani nzima kwa kikao kimoja. Mtu akifanyiwa kisomo hiki, hata kama alikuwepo na kifundo cha kiasi gani, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hiko kifundo atakiondoa na hatimaye mtu atakuwepo yuko salama. Ila tafuta watu wenye tauhidi ya kweli na watu wenye ikhlasi ya kweli. Mimi nawahusia, tafuta sehemu yako ya karibu. Kama utashindwa, basi tutafute kwa namba za simu hizi. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutakusaidia na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakushika mkono. Lakini kwanza tafuta sehemu yako ya karibu, watu unaoamini. Usiende tena kwa watu tena lete kuku mwekundu, lete sijui tena hapa lete kitambaa tena chekundu. Yale unayoyakimbia kule ndio unakuja tena kuyapata huku huku. Hapana. Usiende kwa watu design kama hiyo. Mara lete konokono pori, mara lete konokono wa bahari, mara sijui lete sijui kitu gani. Matokeo yake unafungiwa na unga wa ndere, unga wa kichawi, unafungwa kwenye bega hapo, unaambiwa huu ndio ulinzi wako, kumbe ndio unaongezewa balaa zaidi. Ndugu yangu Muislamu, kuwa makini katika masala ya tiba, masala ya kujikwamua kiriziki. Kuwa makini sana watu wa kukusaidia. Kuwa makini sana, matokeo yake watu wana shida kweli, wanahitaji kusaidiwa, lakini wanakwenda kwa watu ambao ndio wanawaangamiza zaidi. Ndugu yangu katika imani, leo tutagusia tu jambo dogo nilikopo na gusia ile mada ambayo imepita. Leo tutagusia katika vifundo hivi. Mara nyingi sana wanawafunga mke na mume kutokuelewana maisha yote, hatimaye ndoa huenda kuvunjika. Kama tu Allah hajakadiria hii ndoa isife, basi maisha yao ndani wanaishi kama chui na mbwa, mpaka mara nyingine wanazeeka. Yaani kuelewana, wanaelewana masaa mawili, kugombana wanagombana wiki nzima, au masaa 12, 10 wanaelewana, masaa mawili mawili wanaelewana, 10 yote haya wanakaa kama chui na mbwa. Hivi ni vitendo vinafanyika na wanga na washirikina na wachawi, lengo kuharibu ndoa za watu. Ndugu yangu katika imani, na kuhusia na nikihusia nafsi yangu, tujikwamue kwa kutumia Qur'ani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingine, ndugu zenu katika imani, tumefanya jitihada kubwa katika kuyasomea maji haya. Tunayasomea haya maji, na maji haya yanauzwa tu bei rahisi, wala sio bei ya kukushindwa, ni bei ya kawaida mno. Maji haya zimesomewa dua na Qur'ani. Humu ndani kuna visomo vizito ambavyo vimesomewa. Basi uko utaratibu na namna utakapoyapata haya maji, tutakuelekeza namna gani utayatumia haya maji. Wewe uliokuwa mbali, tunaweza tukakuagizishia haya maji na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukushika mkono na yakini atakushika mkono, kwa sababu sisi tumeomba kwa yakini haya maji. Haya ndio mliyokuta Kwenye klipu mbalimbali, kwenye YouTube mbalimbali, watu walikuwa wakitia kwenye macho na wanapoa wale wenye macho kiza walikuwa wakiona vizuri, wasiweza kusoma message wakisoma, ndio maji nyewe ni haya, ndugu zanguni katika imani. Na wale wanaotufuatilia wakiwa na makukiwa na majambo zaidi, maweza mkatutafuta kutupigia simu 0625 57 52 72 kama una jambo la kuuliza, kama una chochote cha kutuuliza, una shida ambayo iko ndani ya uwezo wetu Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa, basi twaweza tukakutatulia kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama halipo ndani ya uwezo wetu, tutakwambia hilo halipo ndani ya uwezo wetu, kawatafute watu waliotuzidi au watu wenye ilmu zaidi au watu waliokuwa na maarifa na ujuzi zaidi aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, clip hizi tukiziona basi tusubscribe, tuwatumie na wengine wajue. Wengine maskini ya Mungu hawasangine hii channel hawaijui, tuwaambie jamani, na utakapomtumia ndugu yako akasoma, naye atajua wapi pana msibu, atajua. Mara nyingine anahangaika tu hospitali kila kukicha, anahangaika hospitali. Kuna watu wanahangaika ujauzito, wanahangaika uzazi, hawajapata watoto, kila kukicha kigunda njia hospitali, kumbe tatizo si la kihospitali. Kuna watu wana sukari, wanasibiwa na maradhi ya sukari usiku na mchana, kumbe si sukari. Kuna watu wana presha, kumbe si presha. Kuna watu wana vidonda vya tumbo, kumbe si vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo mbona ni ugonjwa wa kawaida. Presha kwa uwezo wa Allah ni ugonjwa wa kawaida. Waweza ukapoa ndani ya wiki moja Allah subhanahu wa ta'ala akitaka. Lakini leo sivyo ilivyo. Presha imekuwa ni balaa, vidonda vya tumbo balaa. Leo kuna imetimka na UTI sugu, kuna UTI sugu, kuna malaria sugu, basi ni balaa tu. Ndugu yangu katika imani, hivi vitu vingine ni mapandikizi ya wanga na wachawi wakishirikiana na bwana mkubwa Ibilisi kwa ajili ya tu ya kuwapoteza wanadamu. Akikuona unaswali, unafunga, mara nyingine unafanya mambo mazuri, basi ili akuharibie anakutia maradhi, anajua wewe utahangaika, ikishindikana utamkufuru tu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atuhifadhi na kumkufuru yeye, atujalie ni watu ambao wenye kuwa na subira katika majambo yetu, na atufungulie majambo yetu na atufanyie wepesi katika riziki yetu. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, msiache kufuatilia vipindi vyetu vijavyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namba ya kutupigia ni 0625 57 52 72 na WhatsApp pia inapatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.